Everyone, welcome to our show. Wherever you're watching and listening us from, feel at home. This is a safe space. My name is Winnie Wambui, and welcome again. Today we are joined with my friends. Let them introduce themselves.
Hi everyone, good morning, good evening, good night.
Yeah.
Wherever you're watching us from, welcome. My name is Kari Sumba, and this is our month. This is March, Women's Month, Women's Week.
Okay.
Yeah, it's our month. Happy Women's Day, Happy Women's Month to all the girls and all the ladies.
Yeah.
You rock.
To all the women.
You're the best. Especially Wambui.
Wow. Ah, that's nice.
Hello, I'm Felix Ochieng, a storyteller. Oh, feel free, enjoy the session.
Okay, so today we are talking about hurt people, hurt people. As we said earlier, this is a safe space, so feel welcome. And Felix, how do you understand by the word hurt people, hurt people?
Yeah? Oh, I understand it, eh?
Mm-hmm.
From my side, okay.
Mm-hmm.
Hurt people. Yes, they hurt people.
Okay.
Yeah, those people, they hurt people.
Mm-hmm.
Yeah, they give people tough time. Eh? They hurt them, they hurt people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
What about you, Sumba?
Hurt people, hurt people. My understanding of that statement is the only way I'm gonna hurt Felix is if mimi personally, I'm actually hurting. You get?
Yeah.
Like, I'm going through my own stuff. I'm not okay.
Mm-hmm.
I'm going to project to Felix.
To Felix.
That's how I understood that statement.
Okay.
Yeah.
In my own understanding of hurting people, hurting people, actually, when I got this topic, it's a quote. It's reciprocating the energy. I am hurt, I'll tend to hurt you, as you have said.
Yeah.
So hurting people, hurting people is, in my own opinion, is when people project their anger, their pain, their insecurities to you because they want to hide behind whatever they are feeling in them. They project it to other people, as she has said.
Wait, wait, let me ask you something.
Ah, uh-huh.
Eh? Do you believe that bully, eh? Those bulliers, they hurt people?
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So do you believe that these people who are hurt, they can go and hurt another people?
Mm-hmm. Yeah, yeah. You
No, I disagree with you.
Why?
No, if you are hurt, experience umepitia, huwezi taka mtu apitie. It is
But what
Okay.
okay.
if you're doing it without knowing? Like, for example, if you are bullied, let's say you are bullied for being, I don't know, like obese or something.
Yeah.
What if after, see, of course, that hurt itakulead ku maybe trying to be better and all.
Yeah.
What if you uanze kuwa na resentment towards such kind of people, like later in life utaanza ku hate watu just because of that experience you went through, ama labda utaifanya subconsciously
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Okay.
because you have so much anger in you.
In you, yeah.
Yeah.
Actually, if you've seen most movies, the people who are the stars who act as bullies, when you look at their family background, either their parents are not available for them or they have family issues. So when they go to school and then they try to project whatever they are going through to other people so that they can feel empowered. Like, yo, it's me. You have to recognize me. I'm here in the room.
Or rather it's familiar to them.
Yeah.
You're like that heart, like they don't want to see others happy because they thrive in your heart.
Yeah. Heart.
Okay.
You like your
Wamezoea.
Okay, wait, wait. Eh?
yeah.
Let me ask something. Eh?
Okay, ask.
Do you have a real story, eh, of a person who was hurt and now is hurting people? You're saying hurt those people who are hurt, eh? It's like they again hurt people. Eh?
Personal experience.
So do you have a real story?
Yes, personal experience.
Okay. Do you have a real story, eh, of that quote, of that topic that we are
Tell us.
Eh,
discussing today? Do you have a real story?
Okay.
Eh? Let us listen to a real story.
lakini isemi ni mimi.
Okay.
Mm-hmm.
I'm not saying it's me, but like it's ni kama tu, for example, character development, you know?
A real story somewhere. A real story somewhere. Okay. Oi.
Ooh.
So
Wow.
for example, you are with someone, yeah?
Yeah.
Let's say I'm not talking about my personal experience, please. For example,
You're talking about someone.
Viewers, mnasikiza.
labda kuna mtu ana watch
Unaongelea unaongelea jirani pale mtaani.
hapo, ama hata Wambo.
Ehe.
MC Wambo.
Okay.
So for example, if me, Let's say you and I were together.
Oh.
Yeah? Example, eh?
Example.
So for example, Felix ani hurt, si ndio?
Eh?
Yeah.
Ama anipe character development.
Real one. Na tuko Nairobi.
Alafu mimi from that heartbreak, from whatever I'll go through after your heartbreak and all,
Yeah. Mm-hmm.
I end up the next person I get, the next guy,
Mm-hmm. Mm-hmm.
nikwe, of course I'm going to be different.
Yes.
Okay.
If I don't heal from what happened, I'm going to hurt that guy.
Yeah. Yes.
Unaona?
Yeah.
Like somehow I'm going to it's going to affect him because mimi mwenyewe I've never healed from what he did to me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Same goes to hiyo case ya bullying. That bully akienda home, labda kuna parent wake humpiga ama the parents have a toxic
Yeah.
Yeah.
relationship.
Mm-hmm.
When he goes to another environment, sometimes hata, of course amki ako, "I want to hurt this person," but somehow it happens subconsciously probably, you know?
Yeah, sure. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, what you're saying is true.
Yeah.
Eh? To some extent character development inakuanga mbaya.
Nairobi.
Inakuanga mbaya sana, eh?
Ehe.
Inakuanga mbaya sana.
Yeah.
Inakuanga mbaya kabisa.
Umepitia? Huyu kijana amepitia.
Ah,
Ni kama ako na experience na anatuambii.
Amepitia na experience. Unaona vile?
sijapitia, but I know of something, eh?
Ehe.
Nacheki character development, eh? Kwanza dem akipigwa character development ya kwanza, ya pili, ya tatu, eh? Kuna vile sasa hadi esteem ya mapenzi inakuanga
Eh.
Chini.
reduced, inakuanga reduced.
Na huu mbona alingoja mpaka ya nne?
Ehe.
Unangoja ya nne? Eh.
So naona,
Eh.
Ehe.
so maybe mwenye anampiga character development, yeah, of course anamhurt.
Ama hata huyu mwenye anapigana character development, hata
Anamhurt.
Mhm.
labda yeye there's something kwa childhood yake. Yeah, as in
Alifanyiwa. Ama you see the
So unajua the moment umepigwa character development mingi, hey, for sure
Mhm.
wewe unapea watu sasa.
huwezi tamani, huwezi tamani relationship ingine.
Eh.
Kwanza people need to realize mtu akishapigwa hiyo character development, they need to take a break and relax
And heal.
Okay.
and heal ili you don't carry those burden to the other person. Wewe uko na experience, wewe umetuliza.
Azizi.
Wewe huna ya hujai kuwa hurt
Mi niko chonjo, eh? Mi niko chonjo. Sija experience character development. Na ni kitu true.
apart from character development, like apart from character development, like an instant where you've been hurt and maybe unapata una project.
Okay, I've been hurt, but in a direct way. Eh?
Uh-huh.
I've been hurt nikisympathize na those people who are being hurt, una get?
Na mtu.
Yeah.
Mhm.
So to an extent, naona vile vitu zinawafanyikia, the way they are being hurt. Then sasa from my side, nasema, okay, this thing yenye imehappen, eh? Wacha nisi let it happen tena kwa mtu mwingine, una get? So hiyo experience, okay, nikiona huyu ame experience hii kitu, amekuwa hurt. Example yenye nilikuwa nakuambia, I was bullied kwa shule, eh?
Mhm.
No, si ati me I was bullied, but it's an example. Nikiwa nimeingia form 1, bullying hufanyika sana boarding school na high school sana.
Mhm.
Umeingia pale form 1, eh? Umepata mabazu wengine wawili watatu, wamekubully. Naona ukifika form 2, 3 ukianza kushikanisha, of course huwezi taka. Mimi personally siwezi taka kubully hawa wengine, at least nitawakeep, yeah, nitawasaidia kuresist bullyingness, una get?
Okay, I think your point ni the moment you have realized that this is the way people are hurting people, so you wouldn't want other people to get hurt. So unajaribu kui-prevent by that, like you're setting a boundary.
Yeah, true. Yeah.
Like, yeah.
So in short mimi, being hurt, okay, nimeona watu wakiwa hurt, na mimi pia hiyo hurtness yao naifeel.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But ile ya direct, ile ya direct bado. Ndio kwa sababu
Bado, bado.
Hakuna, unaona, so hauja experience hurt, like hurt, you don't think ume experience like hurt, ama ushajipata kwa situation where umefanya kitu ama umefanyia mtu kitu ama
unaona ile direct bado ama nadanganya. Umemfanyia,
umemfanyia ama somehow kitu umefanya and then when you go back ukiwa peke yako and you're thinking about it, uko like,
Yeah. Mm-hmm.
you're like nimemhurt about.
"Why did I do that?" Ama ime somehow, ama for example asubuhi ukiamka in a bad mood, maybe something happened, maybe your plans didn't go as you wanted, so see, you're going to be hurt, like kama ulifail ama nini, so uko hurt.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And then the next morning, let's say you're coming to class or you're going somewhere, unaona hiyo place unaenda, ukienda ujibishe kila mtu vibaya ama msee hata hajakufanyia kitu, upite na yeye, unaona, like somehow utakuwa ume impact hurt kwa huyu
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Okay.
msee.
Mm-hmm.
And then let's say jioni ukikaa ujeka huko, "Nilifanya hivyo kwa sababu niko na my own personal issues, my own heart, that's why niliumiza huyu mtu."
Yeah. Mm-hmm.
Like Ujai jipata kwa hiyo situation? Mi nimejipata mara mob.
Okay, mmejipata, si ndio?
Ahe.
So wait, eh? Tunataka tu advice, eh? Huyu viewer wetu huyu mmoja mwenye anatuangalia, eh?
Wewe.
Sasa huyo viewer wetu, eh? Hebu muadvise, eh? How to deal with these hurt people, hurt people. Eh?
Actually, before to tuende to advising them, me, I will give you a practical example.
Hebu,
So kutoka a real one, hey, hey.
okay. A real one ama Hiyo example real nimetegea sana. Bring it.
Sasa unaona kutoka kuna watu who prefer kutembea kutoka Ngara hadi town, si
Oh,
Yenyewe hii ni real experience.
mbali. Alafu kuna time from maybe from Survey ama Ngara hadi town it's 20 bob.
okay.
Wewe umepanda matatu, he, mi naenda town. And then upeane 50 bob.
Pani 50 bob wapi? Kwa makanga.
Kwa.
Na gari ni mbao.
Kwa donda.
Na,
Na gari ni mbao.
ngoja, wait, wait.
Nakusikiza?
Haya. Of course, huu unajua ni 20 bob, so una expect change ya 30 bob.
Change ya 30.
Hey, arudishe ngapi?
10, 20, 30.
20 bob. So amekulipisha 30 bob.
Oh, amekulipisha 30. Na ni mbao.
Hey, ninafaa kwa mbao.
Oh.
Mimi I'm telling you that day. That day
Ulikuwa umejam.
Ameharibu siku.
ameharibu plans juu unafaa kula mandazi ya 10 bob.
Okay.
Na sasa hiyo haiko. Me in my mind mandazi or mutura.
Wambo ni comrade. 10 bob ni sapa yake.
I know. Hiyo 10 bob inaharibu. And then I realized, okay, after that sasa tukiendelea na safari, mwenye alikuwa amepanda gari initially from the start, along the way hiyo matatu ilikuwa imeharibika, like the tires or what, so kuchange
Okay. Oh, ilipata pancha.
Pancha.
puncture, yes.
Oh, ilipata pancha.
Sasa so I think pia conductor alikuwa tu na hasira zake, so kila mtu ako na hasira.
Kila mtu ako na hasira.
Pia wenye walikuwa kwa hiyo matatu walikuwa wamekasi 10 bob yangu, 10 bob yangu hapo,
Alafu Wambo ndo huyo 10 bob yake iko tu.
Ndio yangu imeenda.
mandazi ime hakuna hiyo siku.
Sapa.
Sapa yangu hakuna, you see. So I think people don't realize that whatever they're going through, they project it to other people without even knowing, because it just become a normal way of living of people.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Especially here in Africa, like we don't, as in tuko so much into success, working hard nini, hatunanga time ya process feelings zetu.
Yeah. Yeah.
And I think hata inaanzianga home when your parents project their childhood issues, hurt zao za kitambo
Issues, their traumas, exactly.
Okay.
kwako, and then us as the young people wa saizi, like I think we should work towards healing so that we don't do this to the future.
The Gen Zs.
Because yeah.
Like our kids and stuff.
Okay, wait, then you are talking about someone walking from Survey to Ngara.
And by the wewe
Talking about someone walking, eh? Wewe mwenye alikuwa
Like,
kutembea.
anatembea, oh, talking about someone walking na wewe umepanda gari.
okay, nilikuwa nasema there are other people who prefer to walk.
Okay.
Oh.
Oh, dhani sasa, oh, wanajaribu kulenga hiyo hardness
You see distance kubwa. Eh, hiyo 20 bob
Imagine 20 bob, 20
ya
is a lot.
bob. Eri utembee.
Like my point was distance kutoka Ngara hadi town, it's not a long distance, unaweza
oh.
Yeah, so ni
tembea.
Either nakumbuka mi nimewahi tembea.
20 bob though.
Ehe,
Nimewahi tembea kutoka Ngara mpaka hapo penye nasema mpaka Survey.
ehe.
Nimewahi tembea.
Yeah, so I have another question for you guys. So how do you identify, like, wewe kama we ni victim of hurting people ama you're,
Ama you're the one hurting.
Sasa kama huyo donda venye alikuhurt.
yes.
So yeye ni victim.
Yes.
Okay, so if I'm a victim, drop the question.
Mi ni Uh-huh. If you're a victim,
Eh,
How do you know you're a victim?
how do you know you're a victim?
situpatie na jibu.
But
Okay.
Ama eh,
personally, I feel like it's easier to identify if you're a victim than wanaitwanga aje hao wasee si kusema villain, but if you're hurting someone, someone ni ngumu kujua, but I think it's easier to identify if you're a victim because you're getting the hurt first hand.
okay.
Unaona? Like inakufikia kama ni kukutusi, ni wewe unajua amenitusi ama amenipiga na I feel, unaona?
First hand, when you're the first hand receiver. Ehe. I need to say.
Like but sasa huu mwenye ako hurt na anakuhurt, ndo I think somehow it's hard to identify if you're the one hurting, but it's easier to realize that no, I'm hurt.
Mm-hmm. To identify. Oh.
But sometimes pia wewe ukiwa so used to hurting and all, wewe uko comfortable na hiyo, it's familiar to you.
Yeah. It's that feeling is
Inakaa ni normal.
Your toxic relationship uko tu hapo, I'm here for it.
iko tu.
I'm fighting for him.
Acha niseme kitu, eh. But lakini kama mi si victim, lakini kitu naweza sema Saa zingine tunafaa kuwa honest, eh?
Aha.
Na ukiwa makanga pale, ukisema gari ni mbao, kata mbao ama ni aje?
Na mko na machungu na
Kata mbao ama ni
We.
watu kama we ni wanaitwangaje, makanga, donda, jina zao za hawa si wa beba.
kata mbao, eh? Ha? Kata mbao. Eh? Eh, hizo jina zote.
Kama we ni kwa hii one of them kwa hii route ya Thika Road from Survey Ngara, unaumiza Wambo.
One of them. Yeah. Ehe.
Wache kukata pesa excess.
Unaumiza Wambo na
Na
Nakosa kula
Felix pia.
mutura wanaweza kukata pesa excess.
mandazi na mutura.
Wambo anainama.
Lakini kuna hii kitu pia, eh? Do you believe, eh? Ukifanya kitu mtu apendi, eh? Unaweza mhurt, si ndio?
Yeah.
Like kuna ule mtu, okay, yeye hapendi kuparty, hapendi kuparty, hapendi, eh? Alafu sasa wewe uko tu zile za hebu tuende tu party, hebu tuende tu wapi. Do you believe unamhurt?
Yeah, me I believe unamhurt.
Juu unafanya kitu hataki, maybe hataki kusema no, juu maybe kuna vile kuna ile relation mko nayo, eh?
Juu. Eh, mko nayo. Yeah.
Then anaenda tu juu sasa umesema. Do you believe unamhurt?
Yeah, me I believe unamhurt because
Oh, juu ni kama unamforce. So unaona
unajua, first of all, another way people hurt people ni anataka kutest boundary yako imefika wapi. Like ana ignite, anataka ile ya anaipress.
anataka bring fire.
Ama being so entitled in that unaona umse just because we are together ama just because we are friends, you are supposed to do this, yeah, because we are friends.
Eh. Yeah. You're supposed to do everything we are doing. Yeah.
Why, like, mbona hutaki kuenda? So you're a fake friend, Wambui. Like, mbona tuendi na wewe? I'm going alone na uko hapa.
Exactly. Sasa hivyo.
Eh.
Yeah, I think they hurt.
Wait, to say something on that, I think, your story, inafaa ujue personality type ya mtu.
Mm-hmm.
Na get?
Yeah.
Eh? Inafaa ujue personality type ya mtu. So unajua huyu jamaa kama ni hizi ndiye anapenda. So we fanya hiyo kitu ina nice. Fanya hiyo kitu ina nice. We mjue, fanya hiyo kitu ina nice. Ile yenye hapendi, we mwache tu, eh.
Mm-hmm.
We mwache tu ama niache.
Yeah, sure.
To avoid kumhurt, si ndio?
Eh.
Yeah, mimi sijakuwa victim lakini
Una,
Lakini nimengojea kuwa victim.
naweza sema ni poa, ni poa.
I know
Nangoja ile siku tutakuwa
Ni
tutakuwa tu hapa.
victim. Si tutakuwa hapa, tutakuja
We will be your
poa kujua personality type ya mtu, eh?
kurecord.
therapist.
Tutakuja kurecord, utaona.
Yeah. Personally mimi hata na believe, eh? I believe sija watu sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Ama wewe viewer nimekuhurt.
Ama umehurt na ujui. Ama umehurt mtu labda kuna mtu ana watch.
Sijahurt watu, eh? Mimi husoma personality type ya watu.
Umemhurt na ujui.
Tutaona hapo kwa comments.
Mimi husoma personality type ya mtu, eh?
Mhm.
Eh.
Mhm.
Kama ni ule mtu napenda mastori, unampatia tu, unampatia at least unammake na smile.
But
Lakini mimi hutreat watu wako hurt.
yeah, but oh, masikia huyu ni daktari, eh?
Ile time
Yeye ni daktari.
Kama umeumizwa, character development kuja hapa.
ile time ako down.
Kuja kwake.
Ah, si ya character development.
Kuna
Ya character development ni ngumu.
Ya character development nimeachia wenye wako na experience.
Sisi asi ndo tunapeananga character
Wenye wako na experience.
I know, I know.
development. Si hatupewi.
Bas, those people who are in the game. Nyinyi mko in the game maybe, nyinyi nimewaachia.
Eh.
But hizo zingine,
Ehe.
But is there something that in your lifetime
yeah, you can make someone smile. My lifetime.
hakuna kitu usha experience uko not okay?
Ama venye tukiwa wadogo.
Ah, ah.
Huyu ameishi maisha mzuri aje? Kwani sisi we were in the gutter, sisi we were in the trenches.
Aiyaji. Unajua nimeishi.
Ehe.
Hakuna kitu tujapitia sisi.
Wacha nikwambie, mimi nimeishi maisha ya ghetto, una get, eh?
Mhm.
Sio maisha ya ghetto, ile tu unakuwa tough, una grow ukiwa tough, ah? Unaambiwa kitu na kelele, eh? Nimesema aje, toa hiyo kitu hapo. Hujatoa hiyo kitu hapo unapigwa. So unaona tumegrow.
Na wewe umejipata ukifanyia hivyo watu wengine?
Ngoja tumegrow tukiwa tough. So vitu zingine maybe zingine zinakaa but sisi ni kama tumezoea, so inakaa mingi tu tunaona maybe but si ati sijapitia, si ati sijapitia.
Au realize kani toxic huko tu. No, wewe sio ukipata mtoto unaweza mwambia toa hizo vitu hapo.
Azi, siwezi weka mtoto
Eh. Eh.
In that situation.
aishi, siwezi.
Juu uli process si poa, si ndio?
Like we venye uli react.
Siwezi sema si poa, siwezi sema si poa juu nimesurvive huko, eh? Nimesurvive huko hata almost inarudi huko nitembee huko kidogo.
Ehe, ujulie watu hali.
Sasa siwezi
But
Sasa nikuulize Felix, when you're growing up, your dad labda alikuwa amekupromise he'll bring maybe a snack or something and then akakosa kuleta.
sema ni mbaya, una get?
So also that type of being hurt.
Hiyo imefanyika. Tena mara most, si mara once.
Ehe.
how did you feel?
Eh?
How did you feel?
How did you feel? How did you react to it?
Unajua unakuanga hurt, unakuja una feel low, eh?
Yeah.
In general una feel low, una feeling low, but sasa umejua kama ni daddy, utafeel tu low, utakanyagia, but utaheal, si ndio?
Yeah.
Utaheal?
Utaheal na uta move on, si una get?
Utaheal? That's the question.
The thing ni in our generation sisi tunashindwa kuheal.
Hey.
We are really struggling with the healing because you, for example, umesema you have grown in the ghetto.
Okay.
You have healed from take this, peleka hapo. Juu you're not projecting it to another person.
Okay.
Unaona? You have healed, no, you have understood your environment, but to other people wakigrow, they will be projecting whatever they
Eh?
Like our parents, but I feel like
went through.
But unapata kama hiyo instant unasema.
our parents hawajai heal from
Yeah.
Most of our parents wamekuwa wakiproject. Unaona vile walilelewa ama kitu alipitia, like wana projecting kwetu, because I don't blame them, but somehow sisi compared to them, we've been more exposed to healing, to tuko na podcasts, unaona tuna watch watu, but I feel like our parents never had that, so like they never identified they're hurting us
A lot of things, yes. Yeah.
Oh, but unacheki hiyo scenario umeleta ya daddy ya kukupromise kitu alafu afail kuleta, eh?
somehow.
Mm-hmm.
Think sasa kitu inafaa ifanyikange, una surprise watu. Ai, acha tu, si unajua tu akipita utambuyia hii, usimwambie.
Ama ukikosa apologize.
Msurprise nayo, eh? Ama bas
That's another thing.
Yeah,
ukikosa
Apology. Apology is the first
apologize.
apologize.
step of healing.
Then yeah.
Mm-hmm.
Like msee akisha acknowledge I've hurt you and I'm sorry. Somehow most of us we walk around with so much bitterness from our childhood. Vitu tuli na we don't know.
Yeah, we don't know.
Ukishakuwa mkubwa au wewe hujui mbona uko hivi. Only that ukikaa chini ufikirie uko I'm like this because I was somehow someone didn't apologize to me for this when I was young.
Yeah.
I never healed from that. I blocked it.
Mm-hmm.
Nimekuwa nikiishi nayo, but somehow now it's affecting how I'm relating to someone else in my life.
Other people, yeah, sure.
Unaona?
Yeah.
So like I feel like hiyo dynamic ya hurt yenye tulipitia tukiwa wadogo ni kitu ina affect watu wengi sana, but are we ready for that conversation? Like, are you ready to heal?
Are you ready?
Are you healing? Watu tuko tu hapa vibes, but yeah.
Yeah.
Penye tumefika sasa, naona we need to advise, eh, our victims.
Mm-hmm.
Kuna wale victims wenye wana hurt watu, eh?
Mm-hmm.
Na kuna wale wenye wako hurt, wenye wamekuwa hurt, si ndio? I think we should now advise them.
Yeah.
Tuwaambie vile inafaa kuwa. Vile ulikuwa unapatia na scenario ya daddy hivyo, eh?
Mm-hmm.
Colleague wangu hapa was saying, ukipromise mtu kitu, unajua ukifail kufulfill your promise, utamhurt.
Yeah.
So kama uko sure, ukiona tu mi siko sure, nimempromise simu, smartphone, eh?
Yeah.
Na uko sure, eh? Kama uko sure, acha ikuwe surprise, eh? We struggle, struggle, tafuta, kuja umsurprise nayo, mwambie juu ulifanya hii na ku appreciate na hii.
Na by the way, ushai realize?
Kama uko sure, but kama uko like, ah, mi siwezi hold, wacha nimwambie nitamletea. Okay, it's good. It's good u apologize. Venye colleague wangu amesema, u apologize. Uki apologize ata heal, si ndio?
Mm-hmm.
But have you realized?
At a hill.
So any other way, eh?
Yeah.
Any other way, any other way, eh? How you can advise these people so that these hurt people, they don't hurt people.
Before tuende kwa advice, for example, your point here, if your dad used to promise you a lot and then akose kudeliver, do you realize somehow when you grow up, wewe huoni ni vibaya when you don't show up for someone?
Uh-huh.
Like somehow, juu wewe, when you are younger, it's ni kitu ulikuwa umezoea, like dad ataniambia I'll be in school at this time to pick you up, ama labda ndakuja nikuletee hii, akose kuleta.
Yeah, sure. Ah, yeah.
Nitakuja visiting, alafu akose visiting.
Ilikuja ikakuwa a norm kwako, ilikuwa normal in that sasa umegrow, it's affecting your adult relationships and friendships.
Ina manifest to the point of it's okay not showing up for my friends.
It's okay, like we unaambia mtu I'm going to come, I'm going to come, and then unakosa kuja without apologizing. Na by the way, notice hiyo kitu na watu wa generation yetu, ati usipocall mtu kumuuliza unakaa, mtanyamaziana.
Watu wa Kenya wamezoea. Maybe ndio unatoka kwa nyumba. Yeah.
Na iende hivyo.
Whatever you planned iishe, no one will show up.
Iishe tu.
Na somehow pain, I think it's a trauma response to what happened when you were younger.
No one will show up. Yeah.
That was hurt.
Nini,
We have to acknowledge that was hurt.
yeah, pia the way what was I say? The way you maybe you are promised something and then it's not delivered. So you find yourself maybe in a relationship mostly. You promise you'll be there thick and thin. You'll be there for this person. Like your words, but you don't do the action because hiyo kitu isha manifest ukiwa mdogo.
Yeah.
This is how.
Sometimes you're so willing to do it, but at the same time, you as a person, si kitu umezoea. Like, we ni nini, si urelax.
Yes, I know si kitu umezoea. So unapata
Unaambiwanga urelax. Ndakuletea kesho.
We chill.
awe si
Si chill.
Hujui kuchill.
Hata tuko tunaambiwa chill. Ni ile so next time.
Kwa mpole.
next time soma soma.
Soma. Soma.
Alafu I will give you an experience. Sasa juzi nilikuwa naenda work, kazi mahali
Kunaenda mahali.
Hawa watu wa atacho.
hawa watu watatu.
Niko job. Ni attachment. Niko job.
So watu walikuwa wanafungua biashara zao, they opening their business. It was around 8 ya
So wale watu wa morning.
In the morning.
morning.
Oh. So
Mnamkanga 8. What am I doing with my life?
Whew, whew. So Walikuwa kwa barabara, it's a dusty place, so they were just pouring some water nini nini.
Wana spread.
Mimi hapo nimepita, and then this person venye alimwaga tu hivi maji ikanisplashia.
Oh, ikakusplashia na mchanga, ukachafuka.
Of he, na ni asubuhi.
Ole.
Umeamka asubuhi.
It's very early in the morning, so in my own view, people thought around wenye tulikuwa tunapita na they thought I was going to react, but who is me?
Yeah. The healed version of Wambui.
I know.
I'm a heal. Wambui, I'm a heal.
Anyway, what I did, I just nilisimama, I was like, hapa niko na two option, either to react positively or to react negatively.
Mm. Mm.
The reaction ndio ina determine the outcome of the pain that umepitia that moment.
Mm.
So what I did, nikasimama tu. I was like, okay, my day has been spoiled, but it's 8. I have a long, I know it's too early for someone to spoil my day.
It's too early to decide, yeah. Mm.
So what I did was like, she didn't even apologize. Can you imagine? She didn't apologize.
Jora hajazoea kuapologize. It's like
I know. Ha, watu abu mzoe ku apologize. So I stood there like, okay, mi nitaenda kazi and it's going to be a good day. Mimi nikaenda. And that day it was very good, though nilikuwa nimemwagiliwa maji and all. You know, tukiwa kazi we wear safety attires. So haikuwa inaonekana until jioni. So one advice I think it's not even one. Kwa hiyo point, it is you have realized someone has hurt you.
So you need to apologize.
So you need to, no, you have realized someone
Eh?
how you interpret it.
has hurt you. How you respond will really determine a lot.
Yeah.
Kuna quote moja I read, pain is inevitable. Pain will always be there, but suffering is optional.
Yeah, true.
Yeah.
Yeah.
How you
Hey, hey, Wambo.
Umesema suffering is optional, eh?
Hey.
yeah, unaweza amua kusuffer positively or negatively.
Mi nimeamua I won't suffer.
You won't suffer.
Baby boy. We are talking mateso.
Yeah.
So it's on the way.
It's coming, it's coming. It's on the way.
Okay.
We are here.
The earlier the better.
Tutakuwa the therapist. I know, tutakuwa the therapist hapa.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Mm.
So like how you decide to respond to that pain, you can decide positively or negatively.
Mm.
Me decided positive.
Mm.
You have spoilt my day, but it's not the end of it.
But I have a question.
Yeah.
Like, wewe 1 year ago ange respond hivyo?
Hey, 1 year ago, this version of me.
Yeah.
Ha, yeah, no, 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 no.
And like maybe at home, if someone stepped on you, ama in Raima or in high school, like culture ya Kenya, ni ile wewe unanikanyaga, unaona?
Yeah. Si unakanyanga.
But once you do your healing journey, or once you start your healing journey, you kind of realize that your reaction matters.
Yeah. Yeah.
So ebu tuambie, like, how did you reach that point ya ku identify pain is inevitable, but suffering is optional?
Is optional.
How did you reach that point?
Wow.
Okay. That's a very good question.
I know. I know.
Hata mimi nangoja kusikia.
How you decide to reach there? First of all, everybody anakwanga na a bad day. I thought maybe this person who was selling, maybe this economy right now, yeah, it was a woman.
Ni madhe.
Maybe the previous day, she didn't sell. She didn't sell, you see? Or maybe today, in the morning, along the way, alipatana na kitu. You see? So you need to understand, pia those people who are hurting you, yeah, everyone has a journey.
Everyone is going through something.
Kila mtu anapitia their own things, their own traumas. And some of the people who are hurting us, they have not yet healed. You when you may realize someone is hurting you, you have that knowledge on how to evade it.
Mm. Mm.
Someone has spoiled your day, yes, but it's not the end of it.
And now that you're a different version of you, is it easier for you to identify when you're hurting another person?
When I'm hurting,
So wewe ushajua ku identify when you're being hurt and how to react.
yeah, and how to react.
But is it easier for you to realize if you're hurting another person?
Okay, at times it's difficult, but
No, I guess you can realize, eh?
you can,
Juu unajua tu hii kitu ikifanywanga watu wanga hawafurahi when I'm
yeah, afurahi.
Yeah, now that you're healed, you know, I have to apologize.
hurt, eh? So like unazijua, una get,
I have to show
Yeah, show
unaangalia tu
up.
up, yeah.
Yeah.
nikimfanyia hii nahisi poa aki.
Yeah.
You know, empowered women.
Alafu na unaona hii nahisi poa, eh?
Eh? Happy Women's Day.
Alafu there is this setting, eh?
Mm-hmm.
Haifai kumiss this setting, you should also talk.
Nafaa muiangalie sana.
Mm.
Mwongelea setting pale kwa barabara, tumeongelea makanga, tumeongelea ule madhe pale mwenye alikuwa na sweep, eh?
Tumeongelea home.
Tumeongelea home akina daddy, una get mafamily.
Eh, eh,
Alafu kuna hii macomrades, eh? Pale shule, eh? Pale kampo, eh?
eh.
Ai, hapo pia hebu mseme kitu. Mseme kitu pale, eh?
Huko ni kila mtu.
Pale ndo nasikianga vitu vituko ziko.
Vitu huko, character development ndio inatokanga hapo.
Pale ndo nasikia vituko ziko. Ai, oh, inatokanga huko. Huko ndo nasikianga kuna vituko sana.
By the way, kuna character development kwa friendships. Kwa ubeshte.
Okay, I think I don't know.
Ah,
Ushaipitia?
No.
kwa friend zone sijawahi, eh?
If in the friend
Ujaipitia like
Ngoja.
zone,
beshte yako hajaipea character development?
unajua I think character development inakuja when your feelings are so attached.
Like no, but in terms of labda beshte yako mko mmeplan kitu akose kushow up.
Yeah, true. Naona ubeshte
Hiyo si character development.
hiyo ni disappointment.
Yeah, eh.
Ama kuibia ama kukoniwa na beshte yako, ujai koniwa?
Ah, ni shy.
Hiyo si ni character development? Utarudia tena?
No. Okay, it's not character development.
But amekuhurt. All in all amekuhurt.
Amekuhurt wewe. Hiyo ni
But si character.
Okay, it's hard.
but character development ni about two relationships pekee?
Ah.
Ama ni life in general?
I think it's experience.
Okay, ni life in general, but ina kama mko attached sana, una get.
Eh.
Mko ile attached kabisa.
So hiyo attachment sana kujanga kwa relationship.
Kwa friends wako?
Ya relationship ndio hadi watu pia na mapromise.
I know. I'll be there for you to the
Niulize.
Nitakupeleka wapi?
moon and back.
To the moon and back si mbali kumbe. Ni hapa tu.
I know.
Ni hapa.
Ukishapata character ndio una realize hata moon iko tu hapa.
Kumbe moon inakuanga hapa.
It's not even far.
We?
Unacheki kama ile tulikuwa tunapeana example ya daddy kupromise son ama daughter kitu, nacheki hiyo si more of character development, but
But you're just
Heart.
okay, but ni disappointment na ina hurt, eh?
disappointed. That's why tunaambiangwa.
Ika hii character development inakujanga how?
Inakujanga ukishakuwa mkubwa.
Okay.
I think ni tu mateso tu ikisha kupata. Your character is developed.
Okay.
As in una
And you are disappointed
Ukishateseka.
upgrade.
terribly.
Yeah.
Una upgrade.
I think hata kwa friendships na apply. I think mi sijui kama nimepeana, but then nimepitia juu mi ni mse wa kwa since I don't I'm changing, but mi ni ule I think also growing up as a nini for a long period as a child I was an only child before brothers zangu wazaliwe and all.
Kwa friendships ziko. Yaani ule umeamua hivyo ni sawa. You are flexible.
So I think hiyo feeling ya kuwa independent, so sijaichukua friendships as in kitu ya hapa.
Yeah. That's strong.
So I think ndio maana sijaipitia character development kwa friendships.
In terms of friendship.
But I'm sure nimeiona around many, eh?
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hebu acha niwaulize, eh? Do you think malek ama mamode, eh? Do they hurt people?
Mi hata sija, that's why
A lot.
Okay.
hatuwajui jina.
Mimi sijawahi experience.
Hey, Mimi, I will give an experience on camera.
Lecturer.
Mode, malecturer ama mamode.
Ama teacher. Mi nimepitia teacher wa high school.
Do they hurt people?
Teacher wa high school, even primary school.
Oh.
I used to be in a school.
Ni mamode wa high school ndo wana hurt watu.
Sana wao mama.
Kuna mmoja ana watch hapo, hebu mwambie kitu.
Mi
Nimeguza mic.
Wa
nilikuwa primary school. I was in class 6.
boarding ama day schooling, boarding.
Boarding, boarding. No, boarding.
Ulianza boarding primary?
Eh, nilianza boarding primary. And then this school is a very good performing school. I won't mention the name for security purposes.
Okay.
When we were once smart people.
I know.
Kuna time tulikuwa machopi by the way.
And then tukafanya exam ya CRE. Si CRE is out of 30. And then imagine I got a 20. Na 20 nilikuwa nimejaribu 20 out of 30. And then wenye walikuwa na perform sana, you know they used to get 29.
28.
No, 28 umeanguka.
Walikuwa na miss moja. 20, 29 umejua umemiss moja.
29 ama 30.
Alafu kwa 29 unaanza ukingoja saa count and checking, unatafuta ile hiyo mark moja ufike 30.
Ile mark moja. Wewe mwenye uko na 20, you're just comfortable there.
Ah. Eh.
And then this teacher announced my CRE results mbele ya parade. The whole school,
Wewe pekee?
Aka announce 20 out of 30.
I had 20 out of 30.
Huyu ndo hajaokoka shule.
Hiyo ni mingi sana.
Ujue huyu mwalimu mwenye ana announce alikuwanga in charge ya CU, in charge of CU. So he told especially people from our class, hamfai kurevise na this girl. Because you see the mentality of students, nikirevise na fail is a sharp guy, so I'll catch up. So mimi nilitengwa, nikaambiwa no, mimi niko na 20.
Jua ni smart ama jua?
Juu uko na 20.
Mimi niko na 20.
Na nikuulize hiyo 20, hiyo 20 kwa class ni wewe ulipata lowest
Utawarudisha.
Mi ndo nilikuwa lowest na the hapana.
ama kuna ule pia alikuwa lowest na akakuchagua?
Siari watu walikuwa patanga 29, 28.
Mi nilikuwa na 20, so people were
Na hiyo class sijui mbona sikuwa hiyo class.
Wewe ulikuwa unasoma na nani?
advised.
Na sisi ukipata mbao ilikuwa ni sawa tu.
Eh,
Ilikuwa umejaribu. Lakini wacha
Eh.
So ukipata, nilipata 20 out of 30.
tusikie huu mode.
Yeah.
I was the last. So unaona imeannouncewa kwa parade. So everybody knows when ule demu unapatanga 20 out of 30.
So watu wafai kusoma na wewe?
Guy.
Watu hawafai kusoma hata kwa class.
Utawarudisha nyuma ama?
Kwa parade yote si uliudhika?
Kwa parade yote, and then kwa class people advise to if they see you revising with me,
Si watu wanakulenga.
So ulikuwa na uko class 6?
but you see, na niko class 6, and that was my first time going to boarding.
Aki, those people so heartless.
Can you imagine?
Oi.
Na kwani hamkutai, hakukuwa na 20 ingine.
Aku I know
Ilikuwa solo.
Ulikuwa na church?
class
Ulikuwa na church?
sikuwa naenda church. Kwanza no, nilikuwa na imagine nilikuwa hadi in charge ya brigade, like I was kuna kwanga na hii movement kwa church inaitangwa brigade, ni kama scout.
Eh, yeah. Ya watu wa PCEA ama na wa church gani?
Yeah, PCEA, yes.
Yeah.
So mi nilikuwa naenda church. But I was so this teacher really hurt me a lot,
Yeah.
Oh.
and hiyo ika lower myself. So I think the reaction that comes when you hurt, self esteem yangu ikaenda chini.
Kwa the subject
Class 6
Class six, in class 6
ama yote ama self esteem yako tu overall kwa class.
in general, hadi dorm, everybody anakaa away from you.
Oh, juu sasa kila mtu alikuwa na keep away. Ay, ay, ay. Hii ilikuwa serious, eh?
So that from there, hey, I really felt bad a lot. Even my parents noticed, like, I'm not talking to people. Mi ni ule msee hype ilishusha my self esteem, my self
ili kufanya.
Hype ilipotea.
confidence. Hype ilipotea. I used to cry at night.
Oh.
How long did it last?
Hey, it was for two terms.
Mm.
Ilibidi I just hammer from that school.
For real.
Yeah, because if nobody wants to be associated with you, kufail exam moja doesn't mean you're a failure. Even for those who did their KCSE, getting a low grade doesn't mean you're a failure.
Mm. Grade, yeah.
Like, we all begin from somewhere.
Yeah. Yeah.
What don't you think that?
Yeah. Yeah.
Yeah, we all begin from somewhere. So, hey, my parents were really concerned.
But I think hati yetu pia most, like as Kenyan kids now grown ups, inatokanga shule.
Yeah. Yeah.
As in the
Yeah, juu ya the pressure.
Unajaribu kusema experience mingi na pressure kutoka kwa school setting.
pressure we had, yeah, somehow pia ime juu I think pia hat most inatoka pia huko ile competition, juu I remember ile competition ilikuwa primary, and then uko hapo uko na pressure ya kuwa top, unaona, and then ile time umederail kiasi, like ilikuwa hapana, ilikuwa ngumu, eh.
School setup. Yeah. Ooh. Yeah. Too much. Too much, yeah.
Sasa nikuulize huu mode, eh? Huu mode huyu wenye wa CRE mwenye alikuhurt, eh? Wewe ungewisha fanya aje? Maybe alikuwa anafanya hivyo akijua anakumotivate. Wewe ungewisha fanya aje?
No, I
Okay, sasa kuna huu student mwingine atapata
me I uh-huh.
Hata
20, eh?
Uh-huh.
Na atafanyiwa hivyo, eh?
Uh-huh.
Sasa wewe ungewisha fanya aje?
Okay. Juu that time I was not aware. Right now I'm aware.
Okay.
Me, I would prefer huyo mwalimu angeniita aniulize.
Ongeleshe.
First of all, anicongratulate. Imagine that was my best.
Unasema congratulations first kwa situation kama hiyo.
Congratulation first, ume improve.
So unajaribu kusema hata kungekuwa na mtu amepata 10. So anamcongratulate hiyo 10 kwanza. Ndio sasa mnaanza kuongea.
Unajua before ufike 20, maybe you had an 18.
Eh. Okay.
Before ufike 18, alikuwa na 15.
Ah. Yeah.
So first of all, yes, you had the lowest mark, but progress yako iko aje?
Okay. Oh, so inafaa angalie progress yako then aone approach
Eh,
na pia
atakupatia.
eh,
Eh?
wajue we are not all the same.
we are not the same.
Okay.
Kila mtu ako na stronghold.
Unaona?
Labda wewe ulikuwa uchopiwa maths alafu wana expect.
Exactly.
Ni kweli?
Yeah, sure.
Ni kweli.
Ulikochokiwa math?
Yeah, nilikuwa nashindana na the top. But when it comes to kitu kama CRE, oh, but I wish ilikuwa inanilemea na mi ni wa church.
Ilikulemea kidogo.
It was so funny. But I wish this person angekuja on a personal level, not addressing everybody. It's me, it's my marks.
Mi na watu wache watu wakuwe watu. Ama thank God for CBC.
I know.
Hey, juu 844 hapana.
It has a lot of pressure.
Najaribu kusema CBC ni amazing, eh?
At least hao watoto hawana pressure mob ka sisi.
Yeah, sure. And then another thing niliona, unaona when you smile to a person, ina confusing mtu.
Okay. How?
Mtu amekufanyia makosa and then you just smile.
Hiyo ni advice.
Oh.
Yeah. Usireact, umpe ile confusion.
Mi sijaelewa.
Ujaelewa?
Unajaribu kusema nini?
Mtu anakupiga una smile.
No?
Alafu
Okay. Unajua tunaongelea about this person has hurt you, the way you're reacting to it.
Okay.
but ndio fikie level ya kusmile.
Unajaribu kusema wakikuhurt You smile.
It needs a lot of self-work. Don't not necessarily you smile, like unakuwa tu na ile tu positive energy. Like your
Oh, unakuwa na positive energy.
Usikuwe slow to inakuanga
Isiku affect sana, isiku affect sana to an extent.
ile isiku affect sana.
Sasa mpaka una feel low, esteem yako inarudi.
Exactly.
Okay.
slow. You know? No, no, inakuanga najaribu
Tell us, kuna kitu inawasha hapo ndani.
Unapata but
kukumbuka. Slow to anger ama hiyo opposite ni you're slow to anger ni mtu mzuri. Slow to anger ni ka God akasiriki haraka.
Yeah, yeah, ndio maana naishi mbali God.
Sa opposite yake na sisi ni
We react
wenye wana react wenye okay.
jina yetu ni kama ama ni opposite ya slow, slow ni fast.
fast.
Fast to anger. Hiyo ni English.
Quick to tuendelee.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
So Kari, what advice can you give our viewers watching about hurt people, hurt people?
I think the first step for everyone inafaa ikuwe healing.
Mm-hmm.
Like whether you're a parent, whether you're in campus, whether you're in high school, you're a grandparent, everyone. Doesn't matter what age you are, doesn't matter when you realize it.
Mm-hmm.
But once you realize that relationship yako na mtoto wako, relationship yako na friends wako, in general, relationships siku hizi they're so toxic.
Mm-hmm.
Not necessarily ya nini, like relationship hiyo novel inaitwangaje? Nimepotea. But anyway, relationships in general, like the first step ni healing. Let's all heal and learn to apologize. When you realize you're hurting someone, apologize. Say sorry, because life is already hard. So let's just make it easier for everyone by sisi wote tuende, we do a lot of self-work, we heal, and life will be better. If you're a parent, apologize to your kids. If you're a grandparent, if you're a young person and you have a very poor relationship with your parents or your childhood, go back and have that difficult conversation with your parent, have that difficult conversation with your friends, realize what is hurting you. That's the first step of healing pia. Have those difficult conversations. Let's heal and be a better generation. Let's heal for our future.
Yeah, sure.
Mm-hmm.
Then one thing that we should also know that is that kuna vitu tunaweza avoid. Tunaweza avoid kuhurt mtu. Kama siwezi ngoja nikukanyage nikwambie sorry, eh? Naweza avoid nisikukanyage nisikwambie sorry, si ndio? So we should avoid hurting people. Alafu pia if you are hurt, eh? Manze ongea, una get, eh? Juu ukirelax ni kama utamuentertain the person hurting you. Ataendelea, hatajua kama anakuhurt. So you should speak out.
Yeah, that's true.
Ukiona mtu anakuhurt,
Yeah.
True.
we ongea, mwambie hii na hujafanya poa, eh? We tafuta vile utaongea. Juu ukirelax hiyo ni kumuentertain na itaendelea. Alafu ya mwisho ya hiyo tu personality type. Soma personality type ya mtu, eh? Ukijua hii nayo haendani nayo, achana nayo, usiende, usiingie huko ama ni aje.
Yeah, sure.
Si ni hivyo? Si wewe ungewaambia aje?
Yeah. To my fellow viewers, this is also an advice to myself and also to my friends. Na back up, Sumba, you heal, you talk, have a conversation with the person who hurt you, and recognize the character. Another thing ni setting a boundary. You know, before ulikuwa hurt, that version of you that allowed yourself to be hurt, cut it. You protect yourself, you protect your energy from being hurt. Sindio? And then another thing ni, there's a quote I read somewhere. Nobody can hurt you without your permission. So if you allow yourself, like that version of you, you allow it, people will make use of it because first of all, they know your spot. They know your soft spot. They know like how vulnerable you are. So they will make use of that opportunity. So just make sure you have a boundary. Like, hufai kupita hapa, I'll be triggered. You know, just be aware of also of yourself. So it's been a wrap. We're going to wrap up the show. Thank you very much for being here. This is my team. We'll be here encouraging people, having fun, supporting one another.
Yeah, there are good things coming.
Yes.
Stay tuned. Subscribe, comment, share.
So as we wrap, we're going to share your handles. People can DM you.
Mi sikuangi na handle.
Ukwangi na handle.
Utapatana tu hapa hapa.
Hapa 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 kwa ground. Yes.
Carey_Sumba. Carey_Sumba.
Oh.
On all social media platforms.
No, it's Instagram.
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 You can follow me on Instagram, Wamboi_Geoffrey. And also, we would love to give a shout out to Derek Okwera. Yes.
Yes, sir.
Yeah.
Derek Okwera, he will be joining us in the next show. And also, thank you very much for our director behind cameras, Sishi underscore photography
Photo dot graphy.
dot graphy, right?
Photo dot graphy.
Dot graphy.
Yeah.
Yes, please make sure you follow him. He has amazing offers. Yes, thank you very much.
Yes, sir.
Bye.
Bye.